Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya mbunge wa Limuru kuweza kupigwa na wananchi kwa kuwatuma wahalifu ambao waliweza kumvamia Rigathi Gachagua. Kabla tuendelee, usisahau kulike, subscribe, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi mbunge wa Limuru amejipata pabaya kwa wananchi ambao wameonekana kuweza kumpiga zaidi na kumwendea kwake kumpiga zaidi mbele ya umati, mbele ya watoto. Kwa kuwatuma wahalifu ambao walionekana kuweza kuvamia Rigathi Gachagua. Kumbuka Rigathi Gachagua hivi juzi aliweza kuvamiwa upande wa Kiambu ambapo alikuwa amehudhuria mazishi iliyokuwa inaendelea. Na wahalifu ama vikundi vya vijana wahalifu ambao hawajulikani walikuwa wametumwa na nani, waliweza kuvamia kikundi kile cha kina Rigathi Gachagua na Karungo wa Thang'wa na wengineo na kuweza kufanya madhara zaidi huku wakivunja vioo na kuweza hata kuwaumiza wabunge wengine waliweza kumwaga damu. Basi leo amejipata pabaya huyu mbunge wa Limuru Kiragu, wananchi ama baada ya wahalifu wengine kuweza kupigwa zaidi zaidi na kuweza kusema kana kwamba walitumwa na Kiragu huyu mbunge wa MP na wabunge wengineo kuweza kuenda kukosesha Rigathi Gachagua amani. Ameweza kupigwa na wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira zaidi na zaidi ambao waliweza kumwendea kwake na baadaye kuzunguka naye wakimpiga mbele ya walinzi wake, ambapo walinzi wake hawakuwa na la kufanya ila kutii amri na kuweza kusikiza wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira zaidi na zaidi kwa kuona kana kwamba mbunge wa Limuru ni msaliti ambaye anasaliti wabunge wenzake na kuweza kufanya ama kuweza kutuma watu ambao ni wahalifu kuweza kuvamia Rigathi Gachagua. Kumbuka hivi juzi Karungo wa Thang'wa pia na Wamuchomba pia wameweza kuvamiwa, ambapo Wamuchomba aliweza kukimbilia maisha yake hivi juzi. Ikionekana wabunge ambao wanatoka upande wa Mount Kenya, basi haswa ukijishikanisha na Rigathi Gachagua, basi unapata huna amani kwenye serikali ambapo unahangaishwa zaidi. Basi huyu amepatana na kichapo kikuu ambacho kimemfanya yeye kuweza kujibu wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira kwa nini afanye mambo yale ya kuwasaliti na kuweza kutuma magaidi ama wahalifu kuweza kuvamia Rigathi Gachagua haswa na ni kwa mazishi. Basi ni jambo ambalo limeonekana mitandaoni watu kulichukulia maono mbalimbali, wakiweza kusema kana kwamba huyu ni mbunge msaliti, ni mbunge ambaye hawezi aminika tena, ni mbunge ambaye yeye anapenda mapendeleo yake, mbunge ambaye hafai kuwa kioo cha jamii, kwa maana kama ni mbunge ambaye anaweza tumana na kuweza kumtakia mwingine mabaya, basi ni kuonyesha ni mbunge ambaye ana unyama ndani yake, ni mbunge ambaye hana utu ndani yake, ikituonyesha wazi kana kwamba wengi walio serikalini ni watu ambao hawana utu na wako na amri ya kufanya kila kitu angalau hao waweze kupata maono yao. Basi hivi ndivyo hali ilivyokuwa alipokuwa anapigwa.
Magerie hanini.
Apparently, the goons were transported to the venue with clear instructions to harm and possibly assassinate His Excellency Rigathi Gachagua. There is a clear scheme to further intimidate and harm Rigathi Gachagua, his aides, and MPs who accompany him for public events who are his allies. Further to that, we are quick to note that even our own security is not guaranteed, because every MP who was there, every senator who was there, their cars were attacked. These events point to a more coordinated scheme to precipitate bloodshed and anarchy targeted to Mount Kenya region and across the country. The drill is to ensure that Mr. The drill is to ensure that Mount Kenya leaders are facilitated to precipitate a conflict amongst themselves, fight against themselves, harm each other, and violently silence themselves.